Hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hamtoamini, imani zenu hazitoweza kukamilika mpaka mupendane. Kisha akatoa angalizo au elekezo akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi ni kuelekezeni juu ya jambo ambalo mtakapokuwa tayari kulifanya.
Kuwa Waislamu wamoja, tukimwelekea Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ametutaka tumwelekee kupitia kibla kimoja na mtume wake mmoja, kadhalika Qur'ani moja, nayo si nyingine ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda huu unatosha kabisa kuja kwenu Al-Akhi Abu Ibrahim kuwaletea kile ambacho amekiandaa katika jioni ya leo. Tumsikilize kwa lengo la kupata faida, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie utukufu katika nyumba yake tukufu hii, atujalie utulivu katika nyumba yake tukufu hii, na atulipe kwa yale ambayo tumeyakusudia katika nafsi zetu. Al-akh falyatafaddal mashkuran maajura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها نحن الليلة في بيت من بيوت الرحمن، في مسجد يسمى مسجد الغزالي، في هذه المنطقة، منطقة ماجينغو، وفي هذا البلد دودوما، وما أدراك ما دودوما. في يومنا الثالث ونحن نعيش مع إخواننا المسلمين في هذه البلدة، حيث يذكر بعضنا بعضا. Ndugu zangu Waislamu, leo tena kwa mara nyingine, ikiwa takriban ni siku yetu ya tatu tokea tumewasili katika jiji hili la Dodoma, na alhamdulillah usiku huu tumo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ndani ya msikiti huu Masjid al-Ghazali, ndani ya eneo hili la Majengo. Ama mpaka karibia kukaribishwa na ndugu yangu Abu Hafs, Nilikuwa sijui nizungumze nini nanyi katika msikiti huu, lakini su tafahum iliyotokea imenipatia mada ya kuzungumza. Lakini kabla sijasema chochote, kwa nini mada hiyo naileta baada ya kutokea yaliyotokea? Ni baada ya kugundua nyuso hizi tukufu katika wafuasi wa Mtume Muhammad waliojaza namna huu katika msikiti huu, kuonyesha mapenzi ya hali ya juu juu yangu mimi na ndugu zangu niliambatana nao. Nikaona nizungumze masala yatakayohusiana na kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa kitu kimoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majuzi ndugu yangu Sheikh Abdullah aliniambia ya kuwa imamu wa msikiti huu ambaye kwa kule Dar es Salaam tunamjua kwa jina la hata kuswali hutaki, si ndio imamu wa msikiti huu eh? Shekhe aliniambia waliwasiliana, akawa ni miongoni mwa wanao wenye hamu na kuhitaji sisi kuwasili katika msikiti, lakini ratiba waliotupangia wenyeji wetu kwa kuhofia kuzungumza kuanzia saa 8 hadi 12, alafu tena 12 tunaendelea mpaka Isha, wakahofia hii ya 12 wakaiacha pending. Lakini sisi tuliwaambia jana, sisi ni vijana na tuko maduati kama wanne, kama sikuzungumza mimi atazungumza mwingine, fursa hii tusiipoteze. Shekhe aliyotuomba na msikiti waliotuomba, twendeni tukazungumze. Alhamdulillah tumefika, na ningejisikia raha sana uongozi wa msikiti na wao wakawa pembezoni mwetu, wakawa wanasikia haya tunayasikia. Miongoni mwa changamoto ninazopata mimi katika misikiti mingi iliyopita, kuna maeneo unakwenda wanasema hatumtaki, ni hizbi. Kuna maeneo unakwenda wanasema hawezi kuzungumza hapa, ni Ansari Sunna. Kuna maeneo unaweza ukaenda wakakukataa kisa wewe ni mtu wa sunna. Kuna maeneo wanakwambia hatumtaki, ni salafi. Kuna maeneo unakwenda wanasema hatumtaki, ni khurafi. Lakini Allah anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi hamjui yule aliyomuumba mwenyewe nani wa kujua waja wake? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa yule ambaye hanijui, mimi nasema kwa kinywa kipana, ni Muislamu, muumini, mpenda dini, mpenda da'wa, mwenye kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya masahaba na wema waliopita. Hii ndio da'wa yangu na huu ndio msimamo wangu. Anaitaka na atake, na anaikataa na akatae. Lakini nashukuru Mungu katika da'wa zangu popote nitakapokwenda siwezi nikaangusha bomu katika msikiti nikafarakanisha. Wakati ninakuja sikuja kishari, nilitaka nikwambieni Waislamu niko radhi, niachieni nikapumzike, sitaki ikatokea mgogoro kwa ajili tu ya ujio wangu. Kwa hiyo asije mtu akasema shekhe naye alikuja mbio pale kama mbogo vile, alitaka kusema nini? Nilitaka kusema Waislamu turidhike na hali hii na tuacheni tukapumzike. Huwa tukitoa dozi tunatoa dozi ya kuunganisha Waislamu na sio kufarakanisha Waislamu. Hivi sasa tuyaache hayo, mimi pamoja nanyi tuishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad, hadithi ambayo kwa wale wafuatiliaji wa mihadhara zetu wameshawahi kutusikia sana tukiisema, hadithi ambayo inaweka wazi sharti la kuingia peponi.
Kwa hivyo chukulia muhadhara leo tutazungumzia sharti za kuingia peponi. Min hadithi Abi Huraira fi sahih, ni hadithi Abu Huraira katika sahihi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hamtoamini, imani zenu hazitoweza kukamilika mpaka mupendane. Kisha akatoa angalizo au elekezo akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi ni kuelekezeni juu ya jambo ambalo mtakapokuwa tayari kulifanya mtakuwa wenye kupendana. Kisha akafungua mwenyewe, maana yake kama ni fumbo au kama ni neno ambalo halikuwekwa wazi, kajibu mwenyewe akasema, afshu salama bainakum, mtakapokutana popote pale mupeane salamu baina yenu. Hii ndio hadithi yetu katika siku ya leo. Hadithi inasema la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Aljanna, limadha sumiyat aljannatu biljanna, kwa nini pepo imeitwa kwa jina la aljanna? Sumiyat aljannatu biljannati liannaha ikhtafat an uyuni nnas, pepo imeitwa janna kwa sababu ya kutoonekana. Kadhalika aljinnu summiya biljinni liannahu ikhtafa an ayuni nnas, hata jini kaitwa jini kwa sababu haonekani. Aljinnu, aljinna, jim ikiwa na kisra inakuwa jinna, na ikiwa na fatha inakuwa janna. Wa hunaka farqun baina aljinna waljanna, na iko tofauti baina ya aljinna bikasri aljim waljanna bifathi aljim. Inavyokuja aljinna inakuwa majini, kama Allah alivyosema katika suratu, As-Safat, kurasa za mwisho mwisho kabisa. Allah anasema walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun, na ama hakika majini wametambua wazi ya kuwa iko siku wataletwa. Ikiwa aljinna jim ikiwa na kisra ni majini, na ikiwa aljanna jim ikiwa na fatha manake pepo. Jini hakuitwa jini isipokuwa haonekani, kwa sababu haonekani, na pepo haikuitwa janna isipokuwa au kwa kuwa haionekani. Na Allah sote atujalie kuwa min ahli aljanna. Tena janna yenyewe ni alfirdaus al-a'la maa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi. Hamtoingia peponi mpaka muamini. Ndio maana tunasema kafiri hawezi kuingia peponi ikiwa atakufa na imani isiyokuwa sahihi ya Kiislamu, kwa sababu hajaamini. Fama huwa al-iman? Imani maana yake nini? Wanasema ulamau at-tauhid wal-aqida, al-iman huwa tasdiqun bil-jinan wa nutqun bil-lisan wa amalun bil-jawarih wal-arkan.
Ni kusadiki moyoni na kutamka ulimini na kuthibitisha kwa vitendo kile ambacho umekiamini na kukitamka, kuleta amal. Imani mashekhe haikubaliki bila ya amal, si ndio? Aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, al-imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na hupungua, tofauti na baadhi ya firaq ad-dalla, hadana Allahu wa iyahum. Wao wanaamini kwamba imani haiwezi kutetereka na kuathirika kwa sababu ya maasi au lolote, iko vile vile tu imani kama jabali. Lakini Allah amethibitisha ndani ya Qur'ani ya kuwa imani huongezeka na hushuka. Kwa mfano, Allah anasema walladhina ihtadaw zadatuhum madha imana. Ni sura gani mashekhe? Suratu Muhammad. Na wale walioongoka imani na waongezekea. Ali Imran sura ya 3, Allah anasema alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Naam, daiman wa abadan hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Imani inaongezeka hapa jamani. Al-Anfal mwanzoni ndio uone kwamba Qur'ani ndio kila kitu. Atakayetofautisha baina imani na Qur'ani huyo haiko sawa. Atakayetofautisha baina ya aqida na tauhidi na Qur'ani haiko sawa. Kuna watu wanasema bana tauhidi, imani, vipi utofautishe baina vitu hivi? Qur'ani ndio nini? Tauhidi ni kitu gani? Imetoka kwenye nini? Imani imetoka kwenye nini? Hauwezi kusema suala lolote la kitauhidi isipokuwa upate kiunganishi, kitu cha kutia uzito na ithbati na dalili katika kitabu cha Allah kwanza, alafu sunna za Mtume Muhammad. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ni wale ambao Allah akitajwa nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Sikiliza, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na watakaposomewa aya zake imani zao zinafanyaje? Sasa wanasema ulamau at-tauhid wanasema al-imanu yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytani. Imani huongezeka, huzidi kwa kumtii Allah. Kila unapofanya taat, a'mal salihat, imani ndiyo huongezeka. Kuna watu wanauliza nifanye nini ili imani yangu iongezeke, si ndio? Unaambia kithirisha matendo mema na ibada mbalimbali, sunna, sala za sunna, qiyamul layl, uradi zilizothibiti, tasbih mbalimbali, kumdhukuru Allah, kusoma Qur'ani, kufunga. Hizi ibada taati ndio zenye kuongeza imani, na imani hushuka kwa sababu ya kumtii shetani. Hadhihi aqidatuna wa hadha manhajuna wa hadha mawqifuna, shi'ta am abaita. Hii ndio aqida yetu na hii ndio manhaji yetu na huu ndio msimamo wetu, utake usitake. Imani ina vigawanyiko. Katika hadithi al-imanu bid'un wa sab'una wa fi riwayatin wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah. Imani ni 70 au na 60 na kadhaa. Imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid wa da'watu al-anbiya, ni neno la tauhidi na ndiye wito wa mitume na manabii.
La ilaha illa Allah fihi nafyun wa ithbatun, ndani yake hupatikana nafyu na ithbat, kuna kukanusha na kuthibitisha. Sikiliza Al-Allama Ibn al-Qayyim anasemaje juu ya neno hili. Anasema an-nafyu al-mahidhu laysa tauhidan وكذلك الإثبات بدون النفي ليس توحيدا إنما التوحيد الخالص هو النفي والإثبات معا. Maneno yaliyokwenda shule, na mtu yoyote dai katika Ahlu Sunna lazima aijue tauhidi vilivyo na aqida. Tukipishana katika aqida, kila moja na aqida yake na imani yake, hakika huu ni msiba. Anasema Ibn al-Qayyim, an-nafyu al-mahidhu laysa tauhidan, kupinga kwa moja kwa moja, kupinga kwa moja kwa moja si tauhidi. Ina maana kusema la ilaha si tauhidi hiyo, kwa sababu ni kupinga kwa moja kwa moja. Wakadhalika al-ithbatu biduni an-nafyi laysa tauhidan, na kuthibitisha pasina kupinga si tauhidi. Mfano mtu asema tu illa Allah, anathibitisha kitu hapa, si ndio? Lakini kuthibitika huko haukubaliki mpaka kwanza aanze kupinga, alafu aje athibitishe. Apinge vyote vinavyoabudiwa katika ulimwengu huu, alafu amkubali Mola mmoja. Lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, laiti katika ulimwengu huu kungelikuwa na waungu wengi isipokuwa Allah, ulimwengu ungeliharibika. Allah ni moja subhanahu wa ta'ala. Alba'ratu tadullu ala alba'iri, ukiona kinyesi cha ngamia ujue ngamia yupo, sawa. Ukimwona Abdullah, Harun, Khamis, Nuruddin, Khalid, Muhammad, Hussein na nani, mbingu, ardhi, jua, kila kitu, ujue Mungu yupo. Tuko pamoja jamani? Kupinga kwa moja kwa moja si tauhidi, na kuthibitisha kwa moja kwa moja si tauhidi. Tauhidi khalis iliyotakasika ni ile ambayo ndani yake kuna kupinga na kukanusha, yani mtu aseme la ilaha illa Allah. Na kuna makosa ambayo yanatendeka na baadhi ya Waislamu, Allah waongoze wao pamoja na sisi. Utasikia muhadhiri anaweza akasema la ilaha, muhadhiri anapinga Mungu, waungu wote pamoja na Allah, na waumini wao wanathibitisha illa Allah. Tauhidi hapa haipo. النفي المحض ليس توحيدا، وكذلك الإثبات بدون النفي ليس توحيدا، إنما التوحيد الخالص النفي والإثبات معا. توحيد iliyokamilika ni muhadhir aseme la ilaha illa Allah na Waislamu waseme la ilaha illa Allah. Na Allah anasema katika mwisho wa suratu Al-Isra, wakabbirhu takbira, mtukuze Allah, mtukuzaji wa hali ya juu. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, hii la ilaha illa Allah, hebu niwaonjeshe kidogo utamu wa Qur'an. Qur'ani nzima ukipekua, ukifanya research, bahthi, utaona la ilaha illa Allah kwa lafdhul jalala juzu 30 sura 114 na aya 1000 kadhaa na kadhaa. La ilaha illa Allah kwa mfumo huu, kwa lafdhul jalala hivi, Qur'ani nzima imetajwa mara mbili tu. Jamani, hii mada si tumesema mmeisababisha nyinyi? Nyinyi si mmetuonyesha mapenzi? Ngoja na sisi tuwaonyeshe mapenzi. Mnasemaje? Qur'ani nzima la ilaha illa Allah imekuja mara mbili katika lafdhul jalala. Pokea mara ya kwanza katika suratu Muhammad, Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin. Fa'lam, jua, elewa, fahamu ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Alafu taka msamaha kwa Allah kutokana na makosa yako, na watakie msamaha Waislamu wenzio. Mtume ameamrishwa, wal amru ya'ummu al-jami', alaysa kadhalik? Na amri inawahusu watu wote. Au kwa kuwa kaambiwa unaposoma, unapotaka msamaha kwa Allah mtake peke yako, ya Rabbi ighfirli wa ya Rabbi irhamni wa ya Rabbi iftahli, jiombee peke yako tukaambiwa, au na waumini watakie msamaha. Waumini nao pia watakie msamaha, si ndio? Kwa hivyo hii ni funzo kwako, kila la kheri usitakie peke yako, na Muislamu mwenzako mtakie. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mara ya kwanza. Mara ya pili la ilaha illa Allah imekuja katika suratu As-Safat, mara mbili tu Qur'ani nzima. Na hii si ndio manhaji iliyonyooka, na hii si ndio aqida. Kuna kipimo chingine cha kumjua huyu ni mtu wa sunna au siye. Kuna kipimo kingine cha kujua kwamba huyu ni salafi au sio. Speech haitoshi kumjua ni wa aina gani, anayeongea ni nani, haitoshi. Au mtasema tu anaongea tu, ananukuu tu, lakini sio kabisa. Allahu akbar. Naam, pokea aya ya pili la ilaha illa Allah ndani ya Qur'ani. Alafu sasa ndo utaambia kasoma wapi? Mwambie hivyo vitu amngevitoa wapi? Tuko pamoja? Taallam falaysa almar'u yuladu alima, soma, hakuna aliyezaliwa aliyekuwa anajua. Si ndio jamani? Si tumuulize yule asiyejua kasoma wapi, mbona atia aibu mashehe wake huyu, mbona ajui? Si ndio? Mashaallah. Allah anasema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Makafiri walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah walikuwa wakileta kibri, wakitakabbar. Makuraish walijua maana yake, walijua ukiitamka inakufunga, ina sharti zake. Ulama tauhid wamezungumzia sharti za la ilaha illa Allah ziko ngapi mashekhe? 7. Wakasema tunafungwa hapa, ama sisi tunatamka tu. Allah atuhidi na atujalie kuwa watu wa tauhidi na aqida iliyosalimika. Ndugu zangu Waislamu, imani ya juu ni la ilaha illa Allah, alafu imani ya chini kabisa wa adnaha imatatu al-adha ani tariqi. Sawa, imani ya chini kabisa ni kuondoa uchafu njiani. Nani leo kaonekana akakuta kuna uchafu akasema tu ni ubebe niweke pembeni? Kama wapo ni wachache. Soma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kuna mtu amemuona anaogelea katika pepo ya Allah kwa sababu tu ya kutoa mti uliokatwa uliokuwa barabarani uliokuwa ukiwaudhi watu. Hii ni imani. Ni imani hii wanaofanya ni wachache, kwa sababu kifanya utaonekana dakika 3 nyuma, sio mbele. Ukisema dakika 3 mbele, maana yake huyu yani yeye kawazidi wenzake, ana akili zaidi huyo, si ndio? Kitu cha mbele si mwenye akili zaidi. Nimekutangulia mbele zaidi, dakika 3 ziko nyuma, zina mapungufu, utaonekana hivyo. Akasema wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika imani. Ndipo Mtume anasema katika kalamu nubuwa, katika mambo yaliyokuja katika maneno ya kimitume, idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ukikosa aibu fanya utakalo. Na waliokosa aibu wamejaa kweli kweli katika ulimwengu huu, wanafanya mambo mpaka unajiuliza huyu yuko sawa sawa huyu? Ndio ile idha lam tastahyi Wasna ma shi'ta, na kama hukuwa na haya fanya utakalo. Na ndio maana wanafanya watakalo baadhi ya watu, mambo ambayo yako wazi kabisa mpaka mtu unajiuliza. At least wenye akili zilizokamilika, kuna baadhi ya mambo wanaweza kayafanya kwa kuficha ficha, lakini kuna watu matatizo yao yako wazi kabisa mpaka unasema hii ni upungufu wa imani, kwa sababu idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Ndugu zangu Waislamu, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Tukisema tutaishi na imani hapa, lengo la zawadi niliyotaka kukupeni tutashindwa kufikia. Tusogee kidogo tumalizie hadithi. Wala tu'minu hatta tahabu. Angalia sharti ya kukamilika kwa imani mpaka mupendane. Mapenzi baina ya Waislamu ni sharti katika sharti za kukamilika kwa imani. Twende katika hadithi ile maarufu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hatoamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachokipendea nafsi yake. Tukichunguzana tutagundua matatizo yetu, sosi ya matatizo yetu, imani zetu ni dhaifu. Kwa sababu Mtume katika hadithi anasema, mtu mwenye imani, sikiliza, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa. Umirtu, alfa'ilu huna majhulun, si ndio eh? Aliamrisha hapa amefichikana, lakini anajulikana kwa waumini kwamba hajajificha, naye ni sahibul amri, yule aliyesema ndani ya Qur'ani. Kasema nini? Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Nimeamrishwa na Allah nipigane na watu vita. Hakusema an aqtula nnasa. Wa hunaka farqun baina qatala wa qatala. Antum ma'i ayuha alahibba? Kuna tofauti baina ya qatala na qatala. Qatala qaf te lamu, qatala kaua. Qatala ukishaipa alifu tu maana yake amepiga vita, amepigana na mtu, yani sio mauaji ya kuuana kabisa, mapigano mengine hayo. Nimeamrishwa kuwapiga watu vita, kupigana na watu mpaka wakubali kuthibitisha tauhidi na kusimamisha tauhidi, waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sio hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Sharti ya kwanza. Wayuqimu salah wa yu'tu zaka, na wakubali kusimamisha sala tano na watoe zaka. Wakitekeleza watu mambo haya matatu, fa in fa'alu dhalika asamu minni dimaahum, wakifanya hayo nitakuwa wao wamejikinga kutokana na mimi kumwaga damu zao. Wa amwalahum, na kuzifikia mali zao kwa namna moja au nyingine. Wa hisabuhum ala Allah, yaliyobaki sasa katika matatizo yao na maovu yao, hisabu yao ipo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo mtu anathibitisha tauhidi, anasali sala tano, kama uwezo upo zaka anatoa, lakini amani bado hapati kwa Waislamu wenzake. Mnaona tatizo au si tatizo? Haya, hamtoamini mpaka mupendane. Laqad akhraja al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal amepokea katika musnad yake hadithun sahih, hadithi ni sahihi, ni hadithi Anas ibn Malik. Wacha nikupeni hadithi alafu ni stop, alafu niwakaribishe wapenzi kwa ajili ya Allah, muulize kile ambacho mnataka kuuliza juu ya somo ambalo mmepata kulisikia. Nashangaa muda umekwenda bwana, 2 kasoro, adhana zinasikika. Tunaomba tu Ikiwezekana tumalize kila kitu, tuadhini, tukim, tuswali. Tunaomba ruhusa hiyo wahusika. Swala kumbe ni 2:30 Inshallah. Anas ibn Malik anasema moja ya masiku tulikana Bwana Mtume Muhammad msikitini, katika msikiti wake Thani al-Haramain, msikiti wa pili kwa utukufu. Mtume taban alikuwa akielekeza, akifundisha, akiwakumbusha. Ghafla akastop, akanyamaza, akakatisha mazungumzo yake na darasa zake, akasema, hebu sikilizeni, safirisha akili yako kuwa pamoja nami, angalia hili tukio. Akasema, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, sasa hivi atawaingilia humu ndani, ataingia, atawatokea mtu katika watu wa peponi. Nikupeni mfano, wabilmithali yattadhihu almaqal, kutokana na mifano mazungumzo yanaeleweka zaidi, si ndio? Tunakumbushana hapa. Ghafla nisimame, nashangaa vipi? Afu nasema ndugu zangu, anayetaka kumjua mtu wa peponi sasa hivi anaingia katika mlango huu. Mtaangalia hamwangalii? Akhbari hizi anasema khairu khalqillahi Muhammad, ambaye amesifiwa katika suratu Najmi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakuwa mwenye kupiga ramli akajua sasa hivi anaingia fulani. Mjalabati hakujua Mtume, na nyota nyota na nani hakujua Mtume, na hamna nyota wala nini katika Uislamu. Hizi zote ni uongo na kuwadanganya watu tu. Nyota zina kazi tatu kwa mujibu wa hadithi za Mtume. Tuko ndani ya tauhidi, ulinzi kwa ajili ya mbingu ya dunia. Ushahidi Allah anasema walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha, kika tumepamba mbingu ya dunia kwa nyota. Alafu kazi ya pili akasema waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukajalia nyota zile kazi yake ya pili ni kupiga ulinzi kwa mashetani. Hizi ni kazi mbili, si ndio? Kazi ya tatu imekuja katika suratu Al-An'am. Allah anasemaje? Wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumati albarri wal bahr, ni yeye aliyekujalieni nyota ili nyinyi wasafiri mupate kuongoka katika kiza cha baharini na barini. Zaidi hapo hamna. Nyota yako ya fisi, mi fisi yuko wapi kwenye mwili wangu nionyeshe? Nyota yako wa kenge, kenge kafuata nini kwenye sura yangu mimi? Nyota yako wa simba, au si uongo huu? Ndio inapelekea mpaka ndoa zinafungwa siku hizi saa 10 usiku, saatul khabar. Na lengo la ndoa Mtume anasema itangazwe, watu washuhudie, usije kuonekana na mkeo watu wakadhani kwamba wewe wazini naye, kumbe ndoa ile kuitangaza saa 10 usiku. Billahi alaikum, ndoa ya aina gani hiyo? Unakwenda unaambiwa 10 usiku, ye shekhe na biharusi na matongotongo, kinywa bado kinanuka, anaozeshwa, hata mswaki hajapiga. Kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, wamesema uongo kabisa watu wa nyota, hata kama watapatia japo mara moja. Tulikuwa tukizungumzia nini?
Yatlu alaykum al'ana
Maana tumehama kidogo, tumeenda nyota, tunaenda wapi
yatlu alaykum al'ana rajulun min ahli.
Yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, kumbe mko fiti. Atawatokea mtu wa peponi sasa hivi. Masahaba kila mmoja anatamani, lisanu halihim, kana kwamba kila mmoja asema laiti, ya ret, ya ret kunt ana. Kwa nini mimi sikuchelewa nikawa mimi bwana? Huyu sijui atakuwa kidume gani huyu. Vidume naam wapo hawajulikani. Unaweza kumuona mchovu mchovu, darwesh darwesh na kusikiliza. Usidhani jamani sisi tunaokaa mbele zenu tumetakasika, tuna matatizo. Msidhani jamani sisi tunakaa mbele yenu ndo wacha Mungu.
Wallahi minaamini wako wacha Mungu zaidi ya sisi humu ndani, tena watu ambao ni auliyaullah, mawalii wa Allah. Usistuke nikisema walii. Naam, neno hilo linajulikana ndani ya Qur'ani, na wali ana sifa mbili ndani ya Qur'ani katika suratu Yunus, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum, hakika si vinginevyo mawalii wa Allah hawana hofu na wala hawana huzuni. Alladhina amanu wa kanu taqun, wana sifa mbili tu, so uwe mwinyi bonyenye ndio uwe walii wewe. Ni wale walioamini na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyeamini imani safi na ucha Mungu ulio safi, hakika ni wali miongoni mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yoyote mwenye kumudhi kipenzi katika vipenzi vyangu, mawali ambao sifa zao ni kuamini na kumcha Allah, huyo ametangaza vita na mimi, nimemtangazia vita huyo. Allah anasema. Kucheki ndugu zangu, aliyeingia ni rajulun min al-ansar, mtu katika maansari, watu wa Madina. Sikia ansar, usije ukasema ho ansar sunna hao tayari. Jamani, neno la ansar liko ndani ya Qur'ani na liko ndani ya hadithi za Mtume, si ndio eh? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal sasa ni aya 100 katika sura ya 9 ya Tauba. Ndugu zangu, mmoja katika masahaba wa Madina kaingia mchovu, jina lake halifahamiki nani, hana umaarufu, sisi sio superstar. Tantafitu ma'u alwadui bilihyatihi au min lihyatihi, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Kwanza alikuwa na ndevu manake, si ndio eh? Na ndevu ni sunna, au sio? Au kuna mgogoro katika hilo? Kuna mgogoro? Sunna, tuseme kweli. Wewe kama hukuweza kubali kweli sunna, usije ukapata dhambi mara mbili. Alafu angalia riwaya ilivyokuja, maul wadui bifathi alwaw, waw ina fatha, na waw ikiwa na fatha kuna tofauti, hunaka farqun baina alwudu bidhammi alwaw walwudu bifathi alwaw. Kuna tofauti baina ya maneno haya mawili. Ikiwa alwudu, wao ikiwa na dhamma, inakusudiwa kile kitendo chenyewe kile kwamba umechukua wudhu, sasa na wudhu, wudhu inaitwa tayari umeshachukua. Alwudu ikiwa wao ina fatha, ina maana maji ya kuchukulia wudhu kabla ya kuyatumia inaitwa alwudu. Ukishatumia inakuwa kwako wewe sasa alwudu, sawa eh? Maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Waqad wada'ana alayhi ala shimalihi au bishimalihi, amekamata viatu vyake kwa mkono wa kushoto kaweka pembeni. Maskini kapata rakaa zake mbili tahiyatul masjid, akaunga katika safu ya Mtume, anasikiza darsa. Masahaba hawakuwa mbea kama mimi na wewe. Kuna watu akisikia neno basi shekhe hapati yani raha mpaka kalifikishe. Wallahi, na miongoni mwa adhabu za kaburi watakazopewa watu, na Allah atusitiri na tuhifadhi na adhabu za kaburi ya Rabb, ni mtu kuwa namam, anachukua maneno huku anapeleka huku, naqilul kalam, ambapo kwa wengi leo inafika sehemu hata katika mihadhara ya mihadhara mbalimbali, si kila anayekuja kimapenzi, mwingine anakuja kiusalama usalama. Iweje? Utamtia mtu pingu wewe? Nani waweza kumtia pingu? Sawa jamani, au haipo hiyo? Naam. Hakujua kama Mtume kasema kitu juu yake kwamba yeye mashaallah kapita. Masahaba wakauchuna. Nisameheni kwa maneno misamiati, nazipenda kwa sababu ni misamiati ambazo mtu anakuelewa haraka. Unajua ukiwa dai, ukiwa kijana kuna raha yake jamani. Basi huyu bwana kaunga Siku ikaisha. Siku ya pili Mtume karudia katika darasa zake, katika kufundisha kwake wanafunzi wake. Imefika sehemu akasema tena, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, leo tena kwa mara ya pili tena ataingia tena mtu wa peponi katika mlango huu. Kuangalia bwana Abu Bakar, Umar, al-ashara al-mubashara bil janna, vigogo wako mbele. Huyu nani tena jamani? Wajana tumemjua fulani, wa leo ni nani? Watu wanatamani wao watoro, wao wanachelewa. Sasa hata ukichelewa unaweza nani? Kuna mtu kamuuliza siku moja mwana wa chuoni, kwa nini Allah kuniumba mimi zama za mtume nikawa naye mimi? Kaambia shukuru Mungu kwa kukuumba zama hizi ukawa umemwamini, umemfuata pasina kumuona. Pengine angekukubalia tamanio lako hili, ungelikuwa wewe ndo Abu Jahali mwenyewe. Kila kitu lazima uridhie jamani. Ndugu zangu, siku ya pili wa idha nafsu rajul binafsi alhay'a, ni sahaba yule yule katika haia ile ile, yani sura ile ile. Mara ya pili. Siku ya tatu zote zinamdondokea yeye kura. Kumbuka ya kuwa hajui chochote. Mimi na wewe wallahi, siku ile ile ulali kwako lazima ukamfuate kwake hodi hodi. Hukujua yotokea pale ulisemwa, tena umesoma vizuri, wewe unatisha, wewe mwisho. Mwisho wa nini? Allah ndio mwisho, huwa al-awwalu wal-akhiru. Kuna mwisho hapa bwana? Acheni kufagiliana bwana, si ndio jamani? Kiherehere tu. Basi afadhali umpelekee mwenzako maneno mazuri, si ndio? Bashiru wala tunafiru. Pia nini maneno ya bishara kumfurahisha mtu, simpe mtu maneno mabaya. Mtu anaweza katoka akachukua maneno mabaya akampelekea mwingine akafitinisha watu. Fitna zinazotokea baina ya Waislamu ukiangalia asilimia kubwa ni wale wanaochukua maneno wanapeleka kwa huyu, wanapeleka kwa huyu, tena hawafikishi kiufasaha ipasavyo, wanaongeza na kuyapunguza. Na Allah anasema wafikum samauna lahum, na katika nyinyi wako wanaupenda na wao umbea huo wanatega masikio kusikiliza. Kasemaje? Kataja, kagusa, alipiga wako. Allah tusitiri. Nasalullah as-salama wal afiya. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtala bikathirin min ibadihi. Kaingia sahaba yule, hakuna aliyemwambia, kila mtu kaendelea na jambo lake. Lakini kuna sahaba anaitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, maarufu, si ndio? Nafsi haikumpa, akamfuata akamwambia, ndugu yangu, samahani, kuna problem, matatizo, mashakil baina yangu na wazee, na wazee wameapa hawataki kuniona mimi masiku kadhaa, yani siwezi, munisamehe ikiwa nitashindwa kuleta lafdhi kabisa ya hadithi, lakini nataka kukwambieni maana ili niweze kueleweka. Alitengeneza mazingira kumwomba ndugu yake akae naye kwake siku tatu, kwa sababu hana makazi kwa muda huu, ana matatizo. Tumeelewana? Kumbe hakuna cha matatizo wala nini, anataka tu amchunguze mwenzake ili afanye nini? Amuige. Si mimi na wewe tunachunguzana ili kuharibiana. Akawa naye siku ya kwanza, wakaamka usiku qiyamul layl. Abdullah ibn Amr ibn As ndio mgeni, akiswali salatu tahajjud, anasali kwa mujibu wa sunna za Mtume, piga rakaa 8 na witri zake 11. Yule mtu wa peponi ambaye ndiye mwenyeji au mgeni, mwenyeji, mwenye nyumba Jamani, kajitahidi kaswali rakaa 2 tu. Abdullah ibn Amr akajiuliza, sasa mtu wa peponi si kazi mpaka kutajwa na Mtume, sasa mbona rakaa 2 tu? Sema msiwe na haraka, si niko naye siku tatu. Anaomba makazi ya kulala tu amchunguze, kwa sababu Allah kawasifu wacha Mungu usiku hawakombatii watoto wa watu. Allah kawataja katika suratu Sajda, anasema tatajafa junubuhum Anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Allahu akbar. Tatajafa junubuhum anil madaji', hawako tayari kuweka ubavu, daima ni wenye kuamka usiku. Kwa nini? Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamomba Mola wao kwa hofu na kwa tamaa. Na akawasifu katika sura nyingine akasema, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku wakilala muda mfupi tu, hawasagi miraa wala gomba, hawachezi karata usiku wa manane, hajifungii ndani akaangalia mechi, Liverpool leo imefungwa ngapi, Manchester imeshinda ngapi, hana hiyo. Haangalii mapicha ovyo ovyo usiku wa manane, yeye usiku anamsemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya pili vile vile yule bwana akizidisha, ndugu zangu, kazidisha, kaleta uradi, kasabih, kastaghfir, kakabbir, kasoma Qur'ani, kauweka. Kazi zake ni ngumu sana huyu bwana, azimruhusu kukesha usiku mzima, lakini amejitahidi walau kuamka kwa ajili ya Mola wake. Na ndio maana kuonyesha alikuwa na kazi ngumu, alikuwa daima anachelewa darasani. Akasema siku ya pili mcha Mungu huyo. Sema haya, siku ya tatu fainali. Kufika hivyo hivyo. Abdullah ibn Amr ibn As anasema hatta kitu ahtaqira amala, mpaka ikafika sehemu nikafikiria kudharau amali zake. Amla lolote kwa lugha ya kwetu, si ndio? Kudharau, mchovu kabisa huyu bwana. Lakini bwana pamoja na rakaa zake mbili, jamaa na sifa ambazo Abdullah ibn Amr hakuwa nayo, na alimpigia saluti na kamfagilia. Sahaba yule hajui kwamba huyu kwa nini kamfata siku tatu, hajui chochote, hakuna aliyomuibia siri. Jamani, sisi kiherehere siku ile ile na rushwa utaomba. Najua Dar es Salaam kuna rushwa ya Haruna. Kwa shekhe leo na bonga la story, najua itakufurahisha kichizi. Ndio maana tumekuwa machizi. Haya. Mtoto wangu hapa Abdurrahman, mtoto wa Arif, akacheka kweli kweli hapa. Ndio kuishi Dar es Salaam jamani, eh? Tueni radhi. Ehe bwana, nipe habari gani? Eh bwana, ndugu yangu na kifua. Shekhe, mimi ningekuwa sina kifua ningekuwa na hai na hai kwa hai mpaka leo. Shekhe, ninakwambia kwanza nasikia kiu kweli kweli, nipige na Pepsi baridi. Shehe, mpaka nikupige na Pepsi, zege, chips ya zege. Wewe uniambie mimi Muislamu mwenzio jambo langu mpaka uniombe rushwa. Lakini jamaa hajui, kaja kujua siku ya mwisho. Sahaba anamwaga Abdullah ibn Amr ibn As anasema, Allah kulipe kila la kheri kwa istidhafa yako, namna ulivyonipokea mgeni wako, lakini naomba nikwambie sikuwa na ugomvi na baba wala babu. Mie bwana nimefanya maksudi tu nikae na wewe usiku nikuchunguze unafanya nini niweze kukuiga. Kwa nini bwana? Kulikoni? Anasema Mtume amekutaja zaidi ya mara kadhaa, ataingia mtu wa peponi siku ya kwanza wewe, siku ya pili wewe, siku ya tatu wewe. Hakumaindi, hawamaindiani masahaba jamani, hawana roho ya kwa nini ya korosho, tena korosho za Mtwara na Lindi. Anasema sasa ndugu yangu, ilikuwaje? Anasema ya Mtume amekutangazia pepo. Alifanya nini? Sisi hapa Mtume kasemaje? Mimi mtu wa peponi? Yes! Sio siku hizi tumetekwa na magharibi. Hivi ukipata jambo la kufurahisha, Allah ametufundisha nini? Ajaban li amri almu'min. Maajabu yaliyopo juu ya yaliyoje juu ya amri za mambo ya muumini. Yakimpata kheri anashukuru, akipata shari hayakushukuru, ndo yes kibekambekamu hivi. Sahaba anaanza kutoa chozi jamani. Mimi yani mie mpungufu, Mwenye matatizo. Angalia, man tawadaa lillahi rafa'ah, yoyote mwenye kujinyenyekeza kwa ajili ya Allah, Allah atamnyanyua. Sie tunajinyanyua wenyewe, na wallahi hata ukijinyanyua vipi kwenye feni ufiki wewe. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Usitembee katika ardhi kwa madaha. Qur'ani al-Isra ziko mbili na kuna Luqman vile vile. Usitembee katika ardhi kwa madaha na kwa maringo na kudunda. Hakika yako hata ujipandishe vipi ardhi huwezi kuipasua na milima huwezi kuzifikia kwa ukubwa. Tathmini inaonyesha kujiangusha Allah atakupandisha. Na ndivyo masahaba walivyokuwa. Masahaba hawakuwa na tabia mbaya kama za kwetu baadhi yetu. Sisi tunajifagiliwa kabla hujafagiliwa. Mtu hutaki kusema ana mimi. Ulizeni watu. Nimesoma sehemu fulani. Nimesomea fani fulani miaka 8. Fani nyingine miaka 8. 8 mara 6 we. Mbona miaka 70 we mwenyewe una miaka michache? Hawakuwa hivyo masahaba. Kaulizeni kwa fulani mimi nani? We nani bwana? Wewe ni min nutfatin khalaqahu faqaddara. Wewe ni tonye lenye kunuka tu. Au mnasemaje Waislamu? Ni nani sisi? Si lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ma huwa illa ma raaita. Ndugu yangu, wewe nenda. Sina chochote la ziada katika ibada, siwezi kujifagilia nikajivalisha maviremba yasiyokuwa ya kwangu. Sina chochote, hakuna lolote isipokuwa ulioyaona mwenyewe. Bahati nzuri wewe umenishuhudia vya kutosha na umeniona, tena naona kama niko uchi kabisa mbele yako, yani umeshaniona, mimi sina lolote. Leo nani anaweza kusema jamani mimi si msomi? Najua kidogo tu. Jamani mimi mwanzoni si mcha Mungu, niombeni kwa Allah. Wacha Mungu hapo bwana, sio sisi. Mtu akisema hivyo sema anaona kama ndo kajiharibia. Au wasikilizaji wakiambiwa hivyo wasema, si unaona? Kashuhudia mwenyewe kwamba Yesu mcha Mungu. Ana maovu yake anayofanya, roho imemsuta. Kumbe wacha Mungu wako hivyo. Abu Bakar alivyosifiwa na kusifiwa na kupewa ukhalifa baada ya mtume, akasema Allahumma la tuakhidhni fima yaqulun waj'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Ewe Allah, usije ukaniadhibu ukanichukulia kwa haya wanaoyasema, haya maneno yao wanajifurahisha wenyewe, mie siko hivyo. Na nijalie niwe ni wa kheri zaidi kuliko wanavyonidhania, na nisamehe makosa ambayo hawayajui, najua mimi na wewe tu, unanistiri wewe. Anasema mmoja wasemaji katika kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allah, mimi natenda maovu na wewe unanisitiri. Mpaka ikafika kwenye kipengele akasema hatta kaanna isaati ihsanu, mpaka inafika sehemu maovu yangu inaonekana kama ni mema, kwa sababu yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wale waliokuja baada ya masahaba almuhajiruna wal ansar wanatakiwa katika kuishi kwao, wao wanaomba wasema ya Rab, tusameh makosa yetu sisi na waliotutangulia katika kheri, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ya Rab, usijalie katika vifua vyetu vifundo na mafundo juu ya wale walioamini. Tuombe sisi, hatuombi Allah atakase nafsi zetu tusiwekeane mafundo, bali pengine tunaomba tumaindiane na tuchukiane. Kwa mtindo huo mashekhe hatufiki na hatuwezi kufanikiwa ikiwa hatuna mapenzi, hatupendani, hatuheshimiani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niishie kusema subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Hapo hapo maswali matatu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumeambiwa kwamba salatu al-isha inaswaliwa saa 2:30. Kwa hivyo tunaruhusu maswali matatu, kulia, kati na kushoto. Baada ya kujibiwa maswali matatu hayo, itakuwa ndio mwisho wa darsa. Kadhalika tutaingia katika salatu al-isha. Swali la kwanza hapo, tunaomba usogee mbele. Umeshatambuliwa tayari. Kuliani kwangu ndio huku, sabakika biha Akasha.
Alaikum Ya mada kidogo. Swali langu linahusu mtu akiswali anashika viatu anaweka kati ya miguu yake alafu anaswali, havina mfuko, havina nini. Hii ikoje katika dini?
Jazakallahu khairan. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, anaswali mtu viatu vyake ameviweka katikati ya miguu yake, nini dini inasema?
Asalamu alaykum.
Asalamu.
Swali langu mimi linahusiana na hii mada aliyotoa Sheikh kuhusu mapenzi. Kwa huu umri wangu mfupi ambao niko nao, nimeona kwamba tatizo kubwa la watu wasiokuwa na mapenzi ni hawa mashekhe, maduati, walimu wetu. Sasa nataka nijue ni tatizo gani, kwa nini hawa walimu wa dini hawapendani? Mbona walimu wa shule wapendana?
Kwa nini walimu wanaofundisha maneno ya Rahmani ambaye yeye amelingania katika kitabu chake watu wapendane, na wao ndio walimu wa maneno mazuri hayo, wanapendana, lakini leo wao hawapendani, wanapendana walimu wa timu za mipira waisha karibia kupigana wakati mechi inachezwa, lakini baada ya kuisha mechi wanakumbatiana kabisa, bali wachezaji na majasho wanapakana kuonesha kwamba tulikuwa tunacheza lakini tumetoka hatua moja. Basi kwa nini mazingira yako namna hii kwa mashehe? Naam, swali la tatu na la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu.
Shekhe, naomba ufafanuzi. Shekhe, naomba ufafanuzi moja. Sisi Waislamu wa leo na nyuma yangu mimi, imani yao tofauti. Pamoja na sisi tumesoma sana sofa, balagha, nahau, lakini wale wazee wa imani hawakusoma kabisa, lakini imani yao ilikuwa thabiti kweli kweli. Ndio misikiti tumekata hii mjini, tumetoa sisi alafu na wakati tumetoa. Naomba ufafanuzi.
Rudia tena swali lako.
Nasema hivi, nasikia vizuri,
Naam.
Nimeelewa mimi, nimekuelewa.
nimeshaelewa.
Manake mbona hatuna imani kama wazee waliopita? Naam, naona tunaanza la kwanza.
Sijui niulize, kuna kitu nataka unifafanue kuhusu zile masuala ya nyota ambayo.
Swali la kwanza kama sijasahau, ndugu yangu anasema ya kuwa kuna watu wanaingia misikitini na viatu, si kwa lengo la kuvivaa na kuviswalia, bali kwa lengo la kuhofia wezi. Na wezi walivyokuwa wamekosa adabu, wanatega mpaka katika nyumba za Allah. Sasa viatu vile haviweki ndani ya mifuko, anaweka katikati ya miguu yake na uchafu uko humo humo. Nini hukumu yake? Viatu kuingia nazo msikitini katika mfumo kama huo, kwa kuhofia usije kuibiwa na mwizi, hali ya kuwa viatu hivyo vina uchafu na hukuhifadhi hata ndani ya mfuko, hakika hii haipendezi na haifai. Ama katika sunna imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa au aliwahi kuswalia viatu, na mmoja ya masiku Jibril alimteremkia baada alipokuwa ndani ya sala na akamstua kuhusu viatu vyake vilikuwa na najisi fulani au tatizo fulani, na yeye Mtume alighafilika kama mwana wa Adam kuvisafisha, na alivivua akiwa ndani ya swala yake. Sasa ikiwa tu viatu vyenyewe vina uchafu, kuvivaa na kuviswalia haifai, itakuwaje ikiwa hukuja nazo kwa mtindo huo, bali umekuja kwa mtindo mwingine na vimebeba najisi na uchafu? Min babi aula itakuwa haifai. Lakini katika mlango huu niseme jambo moja. Al-Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala, Bukhari wa zama hizi, aliulizwa katika misikiti hii ya kisasa ambayo ina uzuri kama hivi na mazulia mazuri, yafaa kuvaa viatu na kuviswalia? Amependekeza tusifanye hivyo. Sunna hiyo tuhuishe, tusiache, lakini katika maeneo mengine, safarini, majangwani, lakini kwa sharti hakikisha viatu vile vinakuwa visafi, Lakini misikitini ya Al-Imamu Al-Albani, kwa misikiti ya kisasa hapendekezi hilo. Nadhani nimeeleweka, hii ilikuwa ni kama ziada. Suali la pili, ndugu yangu anasema kwa nini walimu wa shule za misingi, walimu wa masomo yanayoitwa kizungu wanapendana? Na kwa kuongezea zaidi, unaweza kumkuta mtu mwenye digrii au masters anaweza akamtaka ushauri mwenye elimu ya form 6 na akamwambia hebu nisaidie katika research yangu kitu fulani. Hawana aibu kuulizana. Sisi inakuwaje? Acha mmoja wetu kumwambia ndugu yake, hebu nikumbushe hii aya, hebu niambie hii ibara nimeipatia, hebu hii ni kauli kweli ni ya imamu fulani. Tunaona kama vile tunajidhalilisha, tunaona kama vile tutaonekana hatujui na anayejua ni mwingine. Tatizo ndugu zangu liko wazi, pamoja na jitihada zilizopo na baadhi ya vijana alhamdulillah wana ufasaha wa kusema, wana dalili, wana elimu yao ya kutosha, lakini tatizo ikhlasi zimetoweka katika nafsi zetu, na wengi wetu hatukusudii dini, tunakusudia kila moja yeye ndiye awe Kikwete. Nikisema Kikwete mnanielewa nakusudia nini eh? Jana tulipokuwa barabara ya 9 nilisoma kauli ya Ibnul Jauzi katika Saidul Khatir ukurasa wa 25, anasema taamaltu at-tahasuda baina al-ulamai faraitu mansha'ahu min hubbi ad-dunya fa inna ulamaa al-akhirati yatawadduna wala yatahasadun. Nimefanya uchunguzi na mazingatio kuhusudiana kwa watu wa dini, mashekhe, maulama, maduati, maimamu, maustadhi. Nikagundua chanzo cha migogoro yao hakuna hata mmoja anayekusudia dini, bali ni dunia. Kwani wanachuoni wenye kukusudia akhera hawagombani, bali wanapendana, hawahusudiani. Unaweza kumwambia mtu bana, mwenzio sio Jibril, sio malaika, hajakamilika, basi muendee Sheikh mkamalizane wenyewe, mnatuchanganya. Kwambia hapana, huyu bana atakiwa apigwe kombora tu, hakuna kumfata mtu kama huyo. Si sahihi, hizo ni falsafa tu na matamanio ya nafsi na hawaun nafsi. Jana nilikwambieni hakuna mwanadamu aliyekufuru katika waliokufuru kama Firaun. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, si ndio eh? Kasema mimi ni Mungu mkuu. Huyo Ibilisi hajawahi kujiita Mungu, lakini Allah anamwambia Musa na Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firauni. Akusema mlipueni msikitini. Kuna watu wanakuambia wana kuna ilmu inaitwa jarhu na ta'dil. Manake mnajua kujeruhi na mimi sijui maana ta'dil, nisaidieni. Ta'dil maana yake nini? Na kuweka sawa eh? Sasa mbona ta'dil hamna, ni jarhu tu. Al-Imam Al-Fauzani anasema ilmu ya jarhu na ta'dil zama hizi haipo, kilichokuwepo ni jarhu tu. Na siku zote wenye tabia kujeruhi, wallahi mkiwachunguza mtawagundua kuwa wana matatizo si mchezo. Mara nyingi wanatumia vinywa kuponda na kujeruhi, difaan, kujitetea na kufunika matatizo yao. Na kuombeni Waislamu wa Dodoma, ni kuachieni changamoto. Mtu yoyote yule ambaye kazi yake anatumia nyumba za Allah kutukana, kujeruhi, kutaja majina ya watu fulani hivi fulani hivi, hebu nakuombeni mfanyeni uchunguzi, mtamkuta ananuka. Anasema mshairi, idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ya vioo tupu usiwatupie watu mawe, manake jiwe moja jumba litabomoka lote, pakulala utakosa.
Al-Imamu Malik anasema a'rifu unasan lam yakun lahum uyuban fakhadu fi uyubi nnasi faawjada Allahu lahum uyuba. Malik ibn Anas anasema kuna watu nawajua hawakuwa na aibu, yani aibu zao hazikuwa zenye kufahamika na watu, kwa kuwa wamejidumbukiza kufuatilia aibu za watu fulani hivi alani hivi, Allah na yeye akawaanika na kuweka wazi aibu zao. Ya ma'shara man amana bilisanihi ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تغتابوا المسلمين, enyi mlioamini kwa midomo ili hali imani haikuingia moyoni, acheni kusengenya Waislamu. Hadithi ya Mtume hiyo. Wala tattabi'u auratihim, na wala msifatilie aibu zao. Kwa nini Mtume? Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim, yoyote mwenye kufuatilia aibu za muislamu mwenzake, tatabba'a Allahu auratahu, Allah atafuatilia aibu zake na kasoro zake. Wa man tatabba'a Allahu auratahu fadhihahu au fadhahahu walau fi uqri darihi au kama jaa. Yoyote ambaye Allah atamfuatilia, Allah atamuumbua na kumfedhehesha hata akiwa katikati ya nyumba yake. Changamoto hizi zifanyeni kazi. Mkimwona Kishki anasema sana wenzie, njoeni Dar es Salaam mnifuatilie jamani. Ruhusa. Kwa nini? Mbona anajikinga sana? Anahofia nini kujikinga huko? Hebu basi na nyinyi siku nyingine acheni uvivu, fuatilieni kwani kuna nini? Mnaweza mkagundua makubwa makubwa kweli kweli, na Allah atusitiri. Kwa hiyo lengo jamani, ukiona watu, lengo sio dini, lengo ni dunia. Na hakuna pahala pameandikwa katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume ya kuwa nasaha za kumlipua mtu pasina kumfata, hakuna. Bali wanawachuoni wanatufahamisha kuwa mtu kaambiwa kafatwa mara kwanza, ya pili, ya tatu, hasikii ndo alipuliwe. Wewe hata mara moja hujawahi kumfuata, alafu unasema tunamlipua tu. Alafu wallahi kuna baadhi ya watu waongo jamani, kama kuna mashindano ya uongo hawa nambari moja, mabingwa wa uongo. Kwambia ashafatwa, ashaambiwa, anakuwa mkali kama mbogo. Wallahi hakuna, si kweli. Binafsi kama Nuruddin hajawahi mtu kunifata kaniambia bana, mimi nakuona una mukhalafat shar'iyya, kamera haikuthibiti, muogope Allah, iache na hivi na hivi. Hakuna. Na apa kwa utukufu wa Allah aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo, hakuna. Ama nasaha za kiuoga, mnajua nasaha za uoga zinaandikwa makala, nasaha likishki, nasaha kwa Kishki, zinaenezwa mji mzima. Hii nasaha fedheha. Hii ndio manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Hii manhaji aina gani? Mu'tazila, Murji'a, Khawarij, ni nini? Barua unamwandikia mtu afu unatoa kopi unazigawa kwa watu wote, na mtu mwenyewe bora umpelekee na umpelekei. Alafu tatizo lingine ni nyie, naomba niwalaumu mimi. Tatizo ni nyie. Kwa nini msituumbue, msituambie bwana si hatukuja kusikia maneno ya mambo ya watu, tuelimishe, huna, hatutaki kusikia. Wallahi fanyeni hivyo Waislamu. Nyie mbona mnakaa mnasikiliza usengenyaji tena wawazi wazi, watu wanatajwa kwa majina, namba fulani hivi fulani hivi, hamuhoji? Basi hebu tuweke wazi, shekhe, shekhe umeishiwa, huna la kusema. Shekhe, kama mambo yenyewe ni kutaja Waislamu wenzio, sisi hatuji. Wallahi mkiwasusa watu na misikiti kabaki kama holi tupu, watu watabadilika. Lakini nyinyi mnakaa mnasikiliza, mnaridhia usengenyaji, sawa niwe mimi awe hata awe nani. Mwambie Shekhe samani, hapo umekosea, mpe ukweli. Basi umeshindwa kabisa, unafuata system za nasaha, usitoe nasaha mbele ya watu, mshike akitoka nje. Mashekhe, ulivyofanya sivyo, muogope Allah. Mwambie mara kwanza, mwambie mara pili, asikii, simama msikitini, naomba Uislamu, mimi naona hii haiko sawa. Nyinyi mnafaidika nini? Mimi nasimama Kishki namsema Abdullahi kadha wa kadha wa kadha, hizbi kapinda. Kwa nini? Anasoma UDOM. Nyinyi mnakaa. Neno la hizbi yenyewe kuambiwa maana yake nini? Taja kilugha na kisheria nini maana yake, hujui. Ni kufuata nani tu? Kichwa mchunga. Kwa hivyo Sheikh, kwa kukujibu swali lako kwamba tatizo kweli tunalo, na swali la tatu la ndugu yangu anasema wazee wetu na mashekhe zetu wa zamani, maskini ya Mungu, ambao Wallahi wengi wamefanya kazi kubwa sana. Mojawapo Sheikh Abdullah Al-Farisi, Allah amrehemu, na amefanya jitihada. Leo inasomwa tafsiri ya Qur'ani, aliyetafsiri kwa lugha ya Kiswahili, kawasaidia watu wakajua baadhi ya maana ya Qur'ani. Tuko pamoja? Wanaambiwa hawa wazee ndio waliotufikisha hapa tulipofika. Laiti tungeiga tabia zao, sisi tusingekuwa na hali mbaya kama tuliokuwa nayo. Wazee wetu kweli, baadhi yao katika waliotangulia hawakuwa na ilmu kama sisi baadhi yetu au kama baadhi ya watu, lakini busara, hikma, uchamungu, ikhlasi walizojaliwa waliweza kupeleka Uislamu mbele na kuchangia michango mikubwa sana. Tatizo hatukusudii dini, hatuna ikhlasi, tunahitaji sifa kutoka kwenu. Nyinyi mnatuponza, angalieni mtenda motoni, nyie mnatuponza. Wengine tunahitaji sifa kutoka kwenu nyie. Wengine tunahitaji mtu fagie da kiboko au hapa safi kabisa. Bukhari imelala, nani Muslim imelala, Bukhari italala, Muslim imelala, juzu amma ikulala. Hii si aibu? Nyie mnatuponza. Mkiamua kusimama tutabadilika. Tubadilisheni, tusaidieni. Wallahi naamini mnaweza mkatubadilisha sisi wasemaji. Mko tayari? Inshallah, na Allah tubadilishe biidhnillah. Subhanaka Allahumma. Naam. Naendeleza maswali.
Waislamu, kuna mzee wetu hapa amekuja anataka kuuliza. Tulisema maswali matatu, lakini sisi sio Qur'an. Yaani tukisema maswali matatu ndio matatu. Qur'an ilivyosema karne ya 7 haibadiliki, lakini sisi tunaweza tukabadilisha misimamo yetu. Mzee wetu kaomba, kwa kuwa ni wazee wa msikiti, na sisi tumemwambia atauliza swali na baada ya hapo yeye ndo atafunga huu muhadhara inshallah. Hivyo nafasi ya swali kwake.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niombe msamaha kwa sababu nilikuwa tayari hapa, shughuli imeshafika pale katika tamati. Kwa hiyo mweradhi kwa kuongeza ziada kidogo ya ulizo. Ulizo alhamdulillah rabbil alamin ni jepesi sana inshallah. Naanza kama ifuatavyo. Elimu ya dini ya Kiislamu ina mipaka yake au haina mipaka yake? Swali langu ndio hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mipaka vipi yani?
Ina mipaka kivipi?
Elimu ya dini ya Kiislamu, elimu inaeleweka. Elimu kitu gani?
Ukisema mipaka unakusudia nini?
Sasa swali, ina mipaka au elimu haina mipaka?
Mipaka vipi? Yaani tusome mpaka hapa basi au haina mipaka? Soma mpaka, hatujaelewa mipaka vipi?
Hili limetokana mara kwa mara na tangazo linalopita mara kwa mara katika idhaa ya Radio Iman. Mara nyingi inatajwa kwamba elimu bila mipaka. Imeingia mushkeli sasa kwa mtu kama mimi, nilikuwa niulize sasa kutafuta ufaswaha, nini maana msemo huo? Assalamu alaikum warahmatullah.
Umeshaelewa?
Nimeelewa. Ndugu yetu huyu ambaye amepewa nafasi ya upendeleo, akapewa nafasi ya swali la mwisho, anasema swali lake ni dogo na jepesi. Swali gani? Akasema ya kuwa hivi ilmu ya Kiislamu ina mipaka? Tukamuomba, ukisema mipaka maana yake unakusudia kwamba tusome mpaka hapa basi inatosha ndio mipaka, au unakusudiaje? Akaweka wazi akasema huwa nasikiaga katika redio ya Iman inasemaga elimu bila ya mipaka. Anataka kujua kama nitakuwa nimemwelewa alivyokusudia ataniambia, sikumwelewa ataniambia. Kila atakaponiambia insha Allah nitamuelewa. Ilmu katika kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na elimu kwa ujumla katika Uislamu haina mipaka. Bimaana mipaka kuwa mimi nasoma darasa la kwanza mpaka la saba basi nimetosheka, naelewa hivyo na najibu hivyo. Kila mtu atajibu swali vile alivyoelewa. Hakuna mtu duniani msomi kama Mtume Muhammad. Tunakubaliana hilo? Pamoja na yote haya, na Qur'ani imeteremshwa kwake Na Allah anamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anah fa idha qara'nahu fattabi' qur'anah thumma inna alaina bayanah. Ameteremshiwa na amefundishwa na akaambiwa asiwe na pupa. Hii ni katika suratu Ad-Dahri. Katika suratu Al-A'la, sabbih isma, Allah anasema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau Qur'ani. Pamoja na kwamba katika sala zake aliwahi kusahauigi baadhi za aya akaruka, wanawachuoni na kusudia kwamba si kusahau kabisa kabisa, na akawaambia masahaba, nahisi kama aya Qur'ani imenichanganya, nimechanganyikiwa na kisomo changu, mbona hamkunikumbusha? Hadithi ziko sahihi katika hilo. Unaweza kuwa hafidh wa Qur'ani ukachanganya baina aya na aya, hii si tatizo madama kwamba kujua unajua, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Lakini pamoja na ubingwa wake katika Qur'an na kahifadhi yote, na ndio mwalimu wa kwanza kufasiri Qur'ani, Mtume sala salam amekufa akiwa na umri wa miaka 63, na Jibril alikuwa akimteremkia kila mwaka mara moja mwezi wa Ramadhani kwa lengo yudarisuhu alquran, kumsomesha Qur'an na kufanya naye murajaa. Mwaka ambao mtume amefariki amemteremkia mara mbili, ambapo akasema hii ni moja katika ishara za kuondoka kwangu duniani. Ikiwa mtume mpaka mwaka anaokufa tena mtu mzima na mvi tele na miaka 63, Jibril anateremka na anamsomesha Qur'ani tena, anamsikiliza na kufanya naye murajaa. Ina maana Qur'ani haina na elimu haina mipaka, kwamba kusema kwamba katika Uislamu ukisoma Qur'ani tu inatosha. La, soma na ilmu za Qur'ani katika kufahamu Qur'ani, soma hadithi za mtume na sunna za mtume, soma ilmu ya fiqhi, soma kila kitu ambacho kina kheri na faida katika Uislamu wako kitakachokuongoza kwa Mola wako na dini yako. Kwa hivyo elimu katika Uislamu, kusema kwamba Muislamu atosheke kwa elimu hii au hapa alipofikia basi, hapana. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye kujua yuko aliye zaidi yake. Kwa hivyo hakuna mtu duniani katika maimamu wa Kiislamu, pamoja na ubingwa wa maimamu wa Kiislamu, ambaye anajua kila kitu. Kwa hiyo ilmu Waislamu tunatakiwa kuitafuta kwa namna yoyote, kwa kiwango chochote, bila kuweka kiwango maalum na bila ya mipaka. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, kwa niaba ya msafara huu tunatoa shukurani za dhati kabisa kwenu ninyi, kadhalika uongozi wa msikiti kwa kuweza kutuvumilia mkakaa mkatusikiliza mkiwa pamoja nasi katika hali ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine akituwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo tunafikiria, mchana wa kesho tutakuwa katika chuo kikuu cha UDOM tukiongea na wanafunzi wa Kiislamu takriban baada salati dhuhuri mpaka salatu al-asr, na baada ya hapo Allah akituwafikisha, yawezekana ikawa ni msafara wa kurejea katika jiji la Gharama. Kwa hivyo inawezekana muhadhara huu katika viunga hivi vya mji wa Dodoma katika nyakati za jioni ukawa ndio wa mwisho. Tunakuombeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi na ajalie yote ambayo tunayafanya yawe ni katika kutafuta radhi zake, isiwe ni kuonekana na kupata kutaka kujulikanika na watu. Narudisha microphone kwa Al-Akhi Abdillahi, alafu baada ya hapo yeye atasema utaratibu unaofuatia.